Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Andika sadaka ya kufungua milango na malango kimadhabahu. Tusome Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 10. Biblia inasema, basi Suleimani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na zabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulikuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri, hata nchi sakafuni wakaabudu. Wakamshukuru Mungu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na watu wote walivyofanya wakfu nyumba ya Mungu. Wakasimama makuhani sawasawa na malinzi yao, Walawi pamoja na vinanda vya Bwana alivyovifanya Daudi mfalme, ili kumshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hapo aliposifu Daudi kwa mikono yao, nayo ya makuhani wakapiga panda mbele yao, na Israeli wote wakasimama. Tena Suleimani akaitakasa behewa ya katikati iliyokuwa mbele ya nyumba, kwa kuwa hapo ndipo alipotoa sadaka za kuteketezwa na mafuta ya sadaka za amani, kwa sababu ile madhabahu ya Bwana aliyoifanya Suleimani haikutosha kuzipokea sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na mafuta. Basi wakati ule Suleimani akafanya sikukuu na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana toka maingilio ya Hamath mpaka kijito cha Misri, muda wa siku 7. Hata siku ya 8 wakaita kusanyiko la makini, kwa maana walishika kuitakasa madhabahu siku 7. Na sikukuu ya siku 7 akawaruhusu watu waende hemani kwao siku ya 23 ya mwezi wa 7. Wakafurahi na kuchangamka mioyoni mwao wote Bwana aliyomfanyia Daudi na Sulemani na Israeli wote. Watu wote tuseme amina. Nisikilize. Mahali hapa tunamuona Suleimani alipokwisha kulijenga hekalu, nyumba ya Mungu, anakwenda mbele za Mungu pamoja na Israeli wote, wakaenda na aina mbalimbali za sadaka kwa ajili ya kuziachilia mbele za Bwana. Tumesoma mahali hapa, moto wa Mungu ulishuka kwenye madhabahu ukateketeza sadaka zilizokuwa madhabahuni. Nataka hapa uelewe neno moja. Sadaka na maombi vinakwenda pamoja. Zaburi ya 20 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana azitakabari dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Kwa haja ya moyo wako, maana yake ni yale mahitaji yako lazima yabebwe ndani mwa sadaka, sio nje ya sadaka. Kristo Yesu alipokwenda msalabani ili sisi tukombolewe, Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanaye wa pekee, maana yake afanyike sadaka ya ukombozi. Kwa Yesu kabla ya kwenda Golgotha alikuwa hawezi kukomboa. Agano Jipya, Agano Jipya linaanzia Golgotha. Mathayo 26:26. Yesu anasema hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu imwagikayo, sadaka ya damu ya Yesu ilipomwagika ndipo mwanadamu akapokea ukombozi. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa tunaiona sadaka inatufungulia lango la mbinguni. Ndio maana Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka ili wale waabuduo kutoka Agano la Kale wanaingia katika Agano Jipya. Sasa hawaingii kwa pazia, bali wanaingia kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo sisi tumeokolewa, tunamwamini Yesu, lakini Yesu anataka tumwendee, tuende mbele zake kwa maombi, twende mbele zake kwa kuabudu, twende mbele zake kwa kusifu, twende mbele zake kwa kutoa sadaka zetu mbalimbali. Bwana anasema ikiwa milango imefungwa, ikiwa milango imefungwa, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16, Bwana anasema nikizifunga mbingu. Kumbe mbingu zinaweza kufungwa. Biblia inasema nikizifunga mbingu, nikaleta ukame, nikaleta njaa, nikaleta shida kwa mwanadamu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wakaacha njia zao mbaya, wakanitafuta mimi Mungu nayeonekana, Bwana anaeleza waziwazi, yeye atawasikia, yeye atawajibu, yeye atawafungulia malango ya mbinguni. Sasa kama malango yetu yamefungwa, ni lazima tumwendee Mungu, tumwambie Bwana, tumekuja kwenye ibada hii, tunaomba utufungulie malango yetu. Linaweza likawa ni lango la biashara, linaweza likawa ni lango la ndoa, linaweza likawa ni lango la elimu, linaweza likawa ni lango la maisha yako. Lolote lile unataka Mungu alifungue, lazima uende madhabahuni. Sasa madhabahuni tunakwenda namna gani? Kwa madhabahuni lazima uende na maombi. Njoni tusemezana, sema Bwana. Eleza mambo yako, upewe haki yako.
Tunapokwenda madhabahuni siku ya leo, Zaburi 2:8 anasema uniombe nami nitakupa. Lazima uombe useme neno. Lazima uombe utamke, umwambie Mungu na kuhitaji. Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia. Kwa maombi lazima yafike madhabahuni. Sulemani akaomba, Sulemani akaomba, akamuita Mungu kwa ajili ya Israeli. Lakini lazima, jambo la pili, twende na sadaka. Twende na sadaka. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4, andika. Matendo ya Mitume sura ya 10. Biblia inasema kwa habari ya Kornelio. Bwana alimwambia Kornelio, sala zako, maombi yako, sala zako, maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kufanyika ukumbusho. Kwa Kristo anapokwenda kufungua malango, lazima aseme haja ya moyo wake. Lakini la pili, lazima aachie sadaka inayobeba maisha yake. Waibrania 11 mstari wa 4. Biblia inasema kwa imani Habili alifungua malango yake ya mbinguni kwa kumtolea Bwana sadaka inayonena. Lakini Habili unampata Mwanzo sura ya 4. Walikwenda watu wawili kuabudu. Mmoja anaitwa Kaini na mwingine anaitwa Habili. Kila mtu alikuwa na kazi yake. Mmoja alikuwa ni mkulima na mmoja alikuwa ni mfugaji. Mkulima akabeba sadaka kutokana na kazi zake, lakini ilikuwa inaitwa bora sadaka. Biblia inasema Kaini akabeba sadaka ya mazao yake akampelekea Mungu. Lakini Habili akatoa sadaka iliyonona, tena wazaliwa wa kwanza. Wakaenda kuabudu. Biblia inasema mmoja sadaka yake ilikubaliwa. Andika, sio kila sadaka inayotolewa inakubalika. Inayokubalika ni sadaka bora, si bora sadaka. Utaniuliza mchungaji, sadaka bora inapimwaje? Inapimwa na ubora wako. Aliyepewa vingi anadaiwa vingi, aliyepewa vichache anadaiwa vichache. Kipimo cha sadaka hakiwezi kutajwa na mimi. Wewe uliyepewa vingi, maana yake una vingi, na wewe uliyepewa vichache, maana yake unapewa vichache. Katika utumishi huo unadaiwa. Sadaka ya Kaini ikakataliwa. Bwana anamwambia Kaini, ukifanya vema si utapata mema? Kumbe kwenye maisha yetu, wewe na mimi tukifanya mema tutapata mema. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kaini akapotelea mbali, Habili akainuliwa. Sadaka yake mpaka leo inaibuliwa kwa sababu ilifungua malango ya mbingu. Na jioni ya leo sadaka yako ifungue malango ya mbingu kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako. Bwana asifiwe. Narudia, Bwana asifiwe. Sadaka hii ya Habili ikaleta mapinduzi katika ulimwengu wa roho.
Zilimfungukia. Huyu mwingine akanuna, mwisho akasirika, akaenda kumuua mdogo wake. Kwa nini alimuua? Sadaka zake zilifika mbele za Mungu. Ndugu yangu mpendwa, anapokufundisha, zipo aina za sadaka zinazofungua malango. Sadaka ya kwanza inaitwa sadaka inayonena. Andika. Sadaka inayonena inapatikana Waebrania 11 mstari wa 4. Ni sadaka inayonena. Inanena toka malangoni mwako, inanena toka kwenye familia yako, inanena toka kwenye kazi zako za mikono. Ni sadaka ambayo mtu anaisemea, anaitoa mbele za Mungu kwa lengo maalum. Sadaka inayonena ni sadaka aitoayo mtu mbele za Bwana kwa lengo maalum, kwa sababu maalum. Inaitwa sadaka inayonena. Unaisemea, unaiachilia. Kwa nimeandika nikasema, unaachilia sadaka katika madhabahu kwa lengo la maalum la kiimani. Unaibebesha sadaka yako hitaji lako. Sadaka inayonena inafungua malango ya mbingu na malango ya nchi kwa mtoa sadaka. Utaongeza andiko Samueli wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 12. Sadaka inayonena. Kwa mahali hapa tunamuona mtu wa Mungu anaitwa Sauli. Nilieleza habari zake wakati anatafuta punda waliopotea, akaenda katika nchi ya Efraimu hakuwapata, nchi ya Shalisha hakuwapata, nchi ya Sharaimu hakuwapata, nchi ya Benjamini hakuwapata, nchi ya Sufu hakuwapata. Akamwambia mtumishi wake, mbona tunazunguka sana? Tumeenda kwenye miji hii mitano, tumekwenda kwenye nchi tano, tumekwenda kwenye mikoa mitano, tunatafuta, tunachokitafuta hatukipati. Hebu turudi nyumbani. Haleluya. Mtumishi akamwambia, tusirudi nyumbani, twende kwa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza kuamua kukata tamaa, ni maamuzi na yenyewe. Sauli alikata tamaa akasema turudi. Lakini yule mtumishi wake akamwambia, akasema hapana, twende kwa mtu wa Mungu. Yeye atatutamkia, yeye atatufungulia malango, yamkini kile tunachokitafuta tutakipata. Sauli akamwambia, hatuna sadaka, tunaendaje kwenye malango ya mtu wa Mungu bila sadaka? Mtumishi akamwambia, baba, hapa kuna robo shekeri. Wakaibeba robo shekeri, wakaenda kwa nabii Samueli, wakaiweka magotini, wakaiweka mikononi mwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, Mungu alikuwa amemwambia kwamba kesho kuna watu watakuja. Lakini hapa ambacho nataka ukiangalie, unaweza ukawa unatafuta mlango wa kutokea katika kila unachokitafuta usikipate. Unaweza ukawa umesoma, unaweza ukawa na mtaji, unaweza ukawa na hiki na kile, lakini upati mpenyo. Halo. Mpenyo wa kimungu umefungamanishwa ndani ya mambo ya Mungu. Narudia, najua hapa kuna wengi hawataelewa, lakini naomba uelewe hivi. Unaweza ukawa unatafuta mpenyo. Labda nitoe mfano hivi. Nijiongelee mimi sasa. Bwana asifiwe. Sentensi yangu inasema hivi. Unaweza ukawa unatafuta mpenyo wa kwenda hatua fulani. Inaweza ikawa ni ya kiutumishi, inaweza ikawa ni ya kibiashara, inaweza ikawa ni ya kielimu, lakini unaona kila ukijaribu kunyanyuka kuna hali ya kushuka. Miaka inaenda, Hauendi mbele, hauendi nyuma, uko pale pale. Ufanye nini? Jana tulisherehekea miaka 25 ya ndoa. Lakini ndani ya miaka 25 mle kuna miaka 22 ya utumishi. Wakati ninaanza utumishi huu, sikuanzia hapa nilipo. Nimepita kwenye kumbi mbalimbali. Sarentini Mwenge, Aidel Plaza Posta, viwanja vya Sabasaba, viwanja vya PTA. Baadaye tukaja Mtongani, tukaweka kanisa mahali pale, si kubwa kama hili. Tumekaa pale miaka 8. Mwaka wa 9 tumekuja hapa. Ili tuje hapa, thamani ya hapa ni tofauti na thamani ya Mtongani. Maana yake Mungu anampandisha mtu viwango na viwango, lakini lazima uachie sadaka inayolingana na ngazi unayoiendea. Sadaka ya kwanza niliyoiachia, nilikwenda Mbeya, eneo moja inaitwa Sonyanga, Chimara. Nikamkuta mzee wa miaka 90 na kitu, alikuwa anaitwa Mwaksiara. Kwa miaka mingi nimemuona akiwa na Moses Kulola kwenye kanisa letu la EAGT, lakini sikuwahi kufika kwake. Siku moja nikawa napita katika mji wa Chimara, ni barabarani tu pale Chimara, Sonyanga, na kwenda Tunduma kuhubiri. Roho ikaniambia usipite, nenda kamsalimie mzee. Nikageuza gari nikaenda kumsalimia mzee. Nilipoingia kwa mzee, nyumba anayoishi hailingani na heshima aliyonayo. Siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha, maji yanamwagika sebuleni. Sasa mimi nilikuwa namuona, lakini anakotokea kumbe ni hapa. Nikamuuliza mzee, hapa ndipo kwako? Akasema ndio. Kaambia Roho wa Mungu ameniambia nikujengee nyumba. Alicheka kwa kiwango kikubwa, akasema usinidanganye ukaingia kwenye kundi la wadanganyaji kama walionidanganya. Wamesha kuja wengi, wakifika hapo wananihurumia, wanaambia tunajenga, hawajengi na hawarudi. Mwanangu usiingie huko. Nikamwambia mzee najenga. Sadaka inafungua kiwango unachoendelea. Nikajenga nyumba ya milioni 70 pale. Yule mzee amemaliza muda wake akafa akiwa kwenye nyumba nzuri. Nafikiri ukienda katika mji wa Chimara pale Sonyanga, ile ndiyo nyumba nzuri kuliko nyumba zote za mahali pale. Ongeza makofi kwa Yesu. Yule baba akaniombea, akanibariki mimi na mama. Maisha yakaendelea. Baadaye kidogo, miaka imepita mingi tu, wakati mzee alipokufa yule, tukamzika vizuri. Baadaye nikawa nimerudi kumuona mama, lakini ilikuwa na kongamano Mbeya, eneo linaitwa Mwanjerwa. Ilikuwa Jumapili moja asubuhi, Siku nahitimisha kongamano kama hivi, Bwana akaniambia, naliomba koti uliolivaa. Koti. Ndio. Swali likaja, je, nikikuomba koti unaweza ukaniachia koti? Koti tu, sina baki na kandani. Ni rahisi kutoa koti. Nikasema ndio Bwana. Nasikia sauti inaniambia hivyo. Ni kama mfano hii. Of course sauti ya Mungu wengine huwa hawaisikii, lakini wengine watu naisikia. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Bwana akaniambia, hiyo gari uliyokuja nayo ndo nimeichukua, nina wiki mbili, Land Cruiser ya milioni 60, mpe huyu mzee. Mtumishi wangu ana baridi, mpe koti. Koti ni gari. Mpe Bwana Yesu makofi. Sadaka inayonena. Nikaangalia mbinguni, nikaangalia duniani. Mungu akaniambia, ulipokuwa unatoka kijijini kwako, umeenda sekondari, umemaliza sekondari, nimekuleta mjini ukiwa na kanda mbili, ukuwa na viatu, ulikuwa unatembea na miguu, huna nauli ya daradara, ulikula chakula kimoja cha usiku, cha mchana na cha asubuhi ukikiona. Mimi nimekuinua, achia. Sikupiga simu kwa mke wangu wala kwa mtu yote kumuuliza. Nikasimama madhabahuni, saa ya kuhubiri nikahubiri. Mwisho mwa ibada lile Mungu alilosema nikalifanya, nikatoa sadaka ya gari Land Cruiser ya milioni 60. Kwa nini nasema hayo? Project iliyoko hapa ni ya bilioni 6. Narudia. Mradi ulioko hapa wa ujenzi huu thamani yake ni bilioni 6. Ukimaliza hapa nenda nyuma, kuna majengo. Jengo la nyuma linachukua bilioni 2.5 mpaka linakamilika. Hili linajisemea lenyewe, uhitaji kunena maneno mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 60 mara 100 ngapi? Milioni 60 mara 100 ngapi? Wapendwa, milioni 60 mara 100 ngapi? Bingapi? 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 Hesabu ya kichwa, bilioni ngapi? Mungu amepatia hajapatia? Kwa tupo hapa tunaongelea bilioni 6, si kwa bahati mbaya. Lango limeishafunguka na hakuna wa kulifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa kama unataka kwenda kiwango kingine, acha kuongea, Mungu atakupeleka. Lakini ukiwa msikiaji wa neno tu, wala sio mtendaji wa neno, uvuki. Mimi naongelea bilioni 6, wewe unaongelea ngapi za kwako? Kila mtu anaende. Kwa Bwana akafungua mlango. Nasema Bwana akafungua mlango. Kitabu cha Mithali. Mimi nafundisha kidogo. Sura ile ya 3 mstari wa 5 hadi wa 10. Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kweli una akili, kweli una maarifa. Kuna akili yako na kuna akili ya Mungu. Hapa wana wa Mungu, kama tunataka malango ya kiuchumi ndani ya nchi yatufungukie, lazima tutegemee akili za Mungu anazoziachilia kupitia mafundisho. Kwa hali ya kawaida tusingefika hapa. Kwa hali ya kawaida tusingefika hapa. Lakini kwa sababu Mungu ametufikisha hapa, ninao uhakika njia yetu inakwenda mbele. Sadaka inayonena inafungua malango. Kwa wakati natoa ile sadaka, nilikuwa nasema, namwambia Bwana, gari inaliachia. Hii ni milioni 60 nimelipa. Bwana ukanipe mara 100. Nataka kuwa na kanisa kubwa lenye kubeba watu 5,000 kwa wakati mmoja. Lenye kubeba watu 5,000 kwa wakati mmoja. Na leo ile kanisa unaliona kwa macho yako. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Unapoiendea madhabahu ya Yesu Kristo, ukaachilia sadaka kwenye madhabahu, hautatoka kwenye madhabahu kama ulivyoingia. Sauli alikwenda kwa Samueli na robo shekeli akiwa anatafuta punda. Alipoiachilia sadaka, Mungu akampa ufalme wa nchi. Na jioni ya leo Mungu akupe ufalme wa nchi. Nasema jioni ya leo Mungu akupe ufalme kwenye biashara. Nasema jioni ya leo Mungu akupe ufalme. Hata kuokolewa tuwe wabeba mizigo. Ufunuo sura ya 5 andika. Ufunuo sura ya 5 andika. Mstari wa 9 hadi wa 12 anasema hawa waimba wimbo mpya. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Waimba wimbo mpya. Mama lazima uimbe wimbo mpya. Binti lazima uimbe wimbo mpya. Maono yako lazima yauimbe wimbo mpya. Kwenye ndoa yako imba wimbo mpya. Kwenye maisha yako kuna wimbo mpya. Wimbo huyu, wimbo huo wewe haujiimbishi, bali Bwana ataleta wimbo kwenye kinywa chako. Ulikuwa unaimba umaskini, ulikuwa unaimba punda, ulikuwa unaimba hali mbaya. Mungu akileta wimbo upya, utaimba wimbo mwingine. Wanasema wastahili mwana kondoo uliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa makuhani na wafalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Wangapi wanataka kumiliki juu ya nchi? Mungu akupe kumiliki juu ya nchi. Mungu akupe kumiliki juu ya nchi. Amina, sijasikia. Mungu akupe kumiliki juu ya nchi. Kile unachotaka kukimiliki unakiona. Bwana anamuuliza Yeremia, waona nini? Wewe unataka kuwa nani? Wewe unataka kumiliki kiwango gani? Kile unachotaka kumiliki ni fursa ambayo lazima ulifungulie lango. Sadaka inayonena inafungua malango na milango ya mtu yule anayetafuta kitu katika ulimwengu wa roho kabla ya kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Wengi kosa letu, tunatoa sadaka baada ya, hatutoi sadaka kabla ya. Timotheo wa kwanza, nisikilize vizuri, sura ile ya 2 mstari wa kwanza. Kabla ya mambo yote. Si kama unapata siri. Kabla ya ndoa, achia sadaka ya ndoa. Kabla ya kusomesha, achia sadaka ya kusomesha. Kabla ya kujenga, achia sadaka ya kujenga. Kabla ya kufanya biashara, achia sadaka ya biashara. Ndiyo maana ya kufungua mlango. Wengi wetu tunatoa baada ya. Hapana, tunatoa kabla ya, ndiyo sahihi. Sadaka hii Bwana anasema kabla ya mambo yote. Tunaanza na dua, tunaanza na sala, tunaanza na sadaka, ndipo malango na milango inatufungukia. Kwa mimi ningesubiri nipate kanisa, ningelipata wapi? Mimi ningesubiri nipate jengo, ningelipata wapi? Mimi ningesubiri nipate bilioni 6, ningeipata wapi? Mimi naiongea lakini sijaishika. Lakini sadaka ndiyo foundation, sadaka ndiyo msingi wa kufungua malango yale.
Kwa wewe ambaye unataka lango la mbingu likufungukie, lango la huduma likufungukie, lango la utumishi likufungukie, jambo la kwanza lazima uanze kufungua lango kabla ya lango kufunguka. Odi karibu. Hatuanzi na karibu kabla ya odi. Mwambie jirani yako, hatuanzi na karibu kabla ya odi. Gonga mlango. Kwa ukisubiri ufe ndipo utoe sadaka, nitakushangaa. Ukisubiri sio upate kitu gani ndio utoe sadaka, hapana. Upandacho ndicho utakachovuna. Sauli ya kuanza kupata ufalme alianza na robo shekeli. Yule mama mjane wa Sarepta alianza na konzi ya unga, kipande cha mkate, akampa Elia Mtishbi. Nimeandika pale Samueli Wafalme wa kwanza sura ya 17 ile. Naona wengi hilo andiko mnalijua. Yule mama alianza. Elia Mtishbi anamwambia mama, anza na mimi. Yule mama alipokubali kuanza, shingo upande, lakini anamwambia mtumishi wa Mungu, kwenye pipa kimebaki baba, kwenye chupa kimebaki tu mafuta, nataka nitengeneze mkate nile mimi na mwanangu alafu tufe. Huyu mama alikuwa anakula ili afe, lakini Elia akamwambia, anza na mimi nile nisife, ili nikufungulie milango ya kutokufa wewe. Kwa nini maisha ya watu kihuduma, kibiashara yanakufa? Isaya sura ya 3 mstari wa 7. Bwana anasema mimi sitakuwa mponyaji wa watu hawa, mimi sitakuwa mlinzi wa watu hawa, kwa sababu nyumbani mwangu hakuna chakula. Unapomlisha Mungu anakuwa mlinzi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sadaka ilipoachiliwa, huyu mama wa Sarepta, Elia akala mkate akamaliza akanywa na maji. Akamwambia mama, sasa nakuruhusu, nenda kaandae, kaandae, kaandae kwa ajili ya wewe na mtoto wako. Yule mama anarudi haelewi huyu mtu wa Mungu ana maana gani. Alipoweka mkono akashangaa unga umo, akamimina mafuta, unga umo. Siku ya pili, siku ya tatu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Anaendelea, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungua kitu. Anaona anainuliwa hatua kwa hatua, mama anashibishwa. Piga historia yako, Mungu anafanya nini kwako? Kuna ngazi nyingine hutapanda mpaka utakapoachilia robo shekeli. Nasema tena, kuna ngazi nyingine hutaingia mpaka utakapoachilia robo shekeli. Sauli alipandishwa ngazi, aketishwa pamoja na wakuu, watu wa kuheshimiwa. Kilichotangulia mahali pale sio kupandishwa kwa Sauli, ni ile sadaka aliyoiachilia. Sadaka ya pili ambayo nataka niongee kidogo ili tutoe sadaka kwa ajili ya ibada zetu ni sadaka ya kutoka. Sema kutoka. Wewe andika sadaka kutoka, mimi ndo nafundisha. Mimi naweka utangulizi ili mambo yaende. Unataka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuna sadaka. Unataka kutoka kwenye hali fulani ya kiuchumi kwenda hali nyingine, kuna sadaka. Unataka kutoka kiwango fulani cha utumishi Kwenda kiwango kingine kuna sadaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15 hadi 22. Mungu akamwambia Nuhu akasema, toka katika safina wewe na mkeo na wanao na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilicho pamoja nawe, chenye mwili, ndege na wanyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeka katika nchi. Basi Nuhu akatoka yeye na wanaye na mkewe na wake zake pamoja naye, na kila mnyama na kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu alipotoka. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi, katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia, halo, harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitalaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu wanadamu, maana mawazo ya moyo wao wanadamu ni mabaya tangu ujana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Bwana Yesu makofi. Hili Nuhu atoke katika hali aliyokuwa nayo ndani ya safina ili maisha yaanze upya. Kashaokolewa, haina shida. Watu waliangamia, Nuhu hakuangamia. Na wewe hapa hujaangamia, ndio maana upo. Bwana ana kazi na wewe. Ulipookolewa, ulipoanza maisha mapya ya imani, umefanya nini? Kwa hapa tunamuona Nuhu anaachia sadaka. Anamwambia Bwana anaachia sadaka. Sadaka ile aliyoiachia Nuhu ndiyo iliyoanza mwanzo mpya. Nuhu akawa mkulima. Nuhu akawa mfugaji. Nasema Nuhu akawa mkulima. Nasema Nuhu akawa mkulima. Nasema Nuhu akawa mkulima. Nasema Nuhu akawa mkulima. Nuhu akawa mfugaji kwa sababu Mungu alimfungulia mbingu. Lakini alitoa sadaka kabla ya kuanza kulima. Alitoa sadaka kabla ya kuanza kufuga. Andika, Nuhu alitoa sadaka kabla ya kuanza kufuga. Nuhu alitoa sadaka kabla ya kuanza kulima. Nuhu alitoa sadaka kabla ya kuanza chochote. Alitoa sadaka akafungua malango ya nchi. Kwa sadaka ya Nuhu, Bwana anasema sitagharikisha, sitaleta mabaya tena. Akaweka rainbow, upinde na mshale, ili mwanadamu anapouona ajue hakuna gharika, kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Baba Nuhu alitoa zawadi inatubeba wote vizazi na vizazi mpaka leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana sifiwe. Kwa hapa tunaona, lakini ukiendelea Kutoka sura 12, mimi natangulia Nuhu. Kutoka sura ya 12, soma yote pale. Wana wa Israeli pamoja na utumwa wa miaka 430, Bwana alimwambia Musa, kaiambie kila familia, kaiambie kila familia, si mnataka kutoka? Si mnataka niwafungulie malango? Si mnataka kuinuliwa? Nenda kaiambie kila familia. Kutoka sura ya 12 yote, wanitwarie mwana kondoo wa Pasaka. Kwa hali ya kawaida wale watu ni maskini. Kwa hali ya kawaida wale ni wafyatua matofali. Kwa hali ya kawaida wale hawana kitu.
Lakini Mungu alitaka kile walicho nacho. Kila familia wakapeleka mwanakondoo wao wa Pasaka. Malango ya mbingu yakafunguka. Malango ya mbingu yakafunguka. Sadaka ilipokwisha kutolewa, Kutoka 12:13, Bwana akasema nitaiangalia sadaka kwa kila nyumba, kwenye miimo, kwenye milango, kwenye madirisha, nitaangalia sadaka iliyotoka ndani ya nyumba. Ndio ile damu. Damu ile haikwenda kununuliwa bucha, walichinja ndani ya familia na walimchinjia Mungu Pasaka. Bwana anapokuja kwenye nyumba yako anaangalia sadaka uliyoiachilia toka malangoni mwako. Watu wa Mungu wengi wamekuwa maskini kwa sababu maeneo haya hawagusi. Ukitaka utoke kwenye hali ya utumwa, kwenye hali duni, kwenda hatua nyingine, fungua malango yako kwa sadaka. Naongea na kanisa ambalo halitaki kuitikia. Anayenielewa aseme amina. Na kufundisha neno tu. Kwani Mungu ndiye aliyeleta damu? Kanisa, Mungu ndiye alienda kupaka damu? Ilibidi wachinje, wachukue damu wapake nyama wakale kwa Mungu alivyokuwa amewaachia. Kwa Mungu anapoingia kwenye malango yako, anaangalia kilichoko malangoni, kwenye madirisha yako, kwenye nyumba yako, kunatoka nini? Kuna nyumba nyingine kwenye malango yao inatoka mauti, kwenye malango yao unatoka umaskini, kwenye malango yao unatoka ufukara. Hapana, Bwana ametuweka mahali hapa ili tuyabariki malango yako. Zaburi 115 mstari wa 10 hadi wa 16. Bwana haubariki mlango wa Haruni. Bwana haubariki mlango wa Katunzi. Bwana aubariki mlango wako wewe dada, wewe mama, wewe kijana, mlango wako ubarikiwe. Ukitaka kubarikiwa sema amina na ubarikiwe. Aliwaambia Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 11, anasema leteni sadaka, leteni zaka, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu, muone kama sita wafungulia madirisha na malango ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Kinachotangulia ni sadaka, ndipo Mungu anafungua malango. Hajawaambia nitawafungulia malango ndipo mtoe sadaka. Aliwaambia leteni sadaka, leteni chakula, mkishaleta chakula mimi nawafungulia malango. Bwana sifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tumeipata. Wakambao wanaitafuta, wakambao wanaitafuta hawaipati. Lakini wewe una heri uliyefika siku ya leo, kwa sababu lango lako linakwenda kufunguliwa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.